Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni bwana. Mambo yanazidi kuwa mengi na the way ambavyo hawa wasanii wamekuwa wakijitamba kiukweli inafurahisha sana. Moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo bwana ni kwamba baada ya Diamond Platnumz bwana kumjibu Harmonize siku ya jana, ni kwamba Konde naye pia imebidi ajibu kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Yaani ni madongo ambayo yamekuwa yakiendelea kurushwa huko katika Insta story tu, ni mwanzo mwisho. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ya jana bwana Diamond aliposti kama vile kurudisha majibu kwa Harmonize baada ya Harmonize kuonekana kama vile akijitamba kwamba yeye ndiye msanii ambaye anafanya vizuri zaidi Spotify kutokana na ngoma zake nyingi sana zimeingia na kolabo zake nyingi sana zimeingia katika listi ya stream ya ngoma zenye streams nyingi zaidi huko Spotify, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tulikuwa tunafahamu kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anafanya vizuri sana Spotify kutokana na streams nyingi ambazo amezipata kupitia ngoma yake ya Single Again. Umeona, nadhani utakuwa unakumbuka hilo kwamba tumeshazungumza mara kadhaa kuhusiana na Single Again kwamba ndo track ambayo imepata streams nyingi huko Spotify kwa muda mrefu sana tulikuwa tunazungumzia hiyo issue. Sasa Konde bwana ameamua kuweka mambo sawa. Diamond bwana jana akaamua kuweka mambo sawa na kutoa listi. Kuna listi ambayo ilikuwa imeandaliwa, Diamond akaipaisha katika Insta story yake pale juu kwamba ngoma ya Tetema, African Beauty, Commando, Inama ndio ngoma ambazo zina streams nyingi zaidi kabla ya Single Again. Kwa sababu ni kwamba tunafaa, kwa mujibu wa Diamond na hii list ambayo ameiweka, ameandika kwamba Tetema ambayo ni nyimbo ya Rayvanny na Diamond Platnumz, ni collabo, ina jumla streams milioni 41. Commando ya Mavokali iko namba 2 ikiwa na streams milioni 21. African Beauty ya Diamond pamoja na Omarion ina jumla ya streams milioni 16. Lakini pia vile vile ni kwamba Inama ya Diamond Platnumz ambayo amefanya na Fally Ipupa ina jumla ya streams milioni 11. Alafu Single Again ya Harmonize Konde Boy ina streams milioni 10. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa streams. Hiyo aliiposti jana Diamond Platnumz akiwa ameonyesha hizo ngoma ambazo zimekimbiza kwa streams. Lakini ukizungumzia nyimbo ambazo ni za mtu mmoja mmoja, yani sio collab, kwa sababu hapa nyimbo nyingi sana za Diamond ni collab, kama kuna nyingine hii hapa Marry You, kuna Wa na Enjoy. Kwa sababu Enjoy amefanya na Jux ikiwa imeshika namba 10, Wa amefanya na Koffi Olomide ikiwa imeshika namba 9, Marry You amefanya na Neo ikiwa imeshika namba 8, Shu ambao amefanya na Shley kutoka South Africa Diamond imeshika namba 7. Lakini ukizungumzia nyimbo za msanii mmoja, yani single ambayo msanii hajafanya collab, basi hapo tutakuwa tunazungumzia Commando ya Mavokali imekamata namba 1, namba 2 ni Single Again ya Harmonize na namba 3 ni Jeje ya Diamond Platnumz. Hizo ni ngoma ambazo sio collab lakini zimefanya poa. Sasa baada ya Diamond kuposti hivyo bwana, ni kwamba Konde naye pia amekuja kujibu mashambulizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunakumbuka jana Diamond aliposti hiyo, alafu akarudia tena akaposti ile picha ambayo iliwekwa katika page ya Times FM wakiwa wameandika kwamba Diamond ndio kinara wa wasanii wenye streams nyingi Spotify, alafu akaandika pale chini Diamond kwamba God is good 2024 we are coming more harder. Umeona eh? So Harmonize naye pia leo ameamua kujibu hiyo issue. Umeona bwana? Kwa mujibu wa Harmonize amekuja ameandika kwamba jeshi la mtu mmoja. Alafu akaandika hapa maelekezo kuhusiana na hizo streams za Spotify ambazo Diamond Platnumz alikuwa amezi share kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa mujibu wa Harmonize ameandika kwamba jeshi la mtu mmoja, alafu akasema kwamba haya watoa tunzo, nadhani mmeshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo. Tunaweza kusema kwamba bwana, ule vuta ni kuvute ile ya Diamond Platnumz na Harmonize bwana bado iko pale pale. Vuta ni kuvute ya Diamond na Harmonize bado iko pale pale, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba maybe kutokana na hivi vitu ambavyo vimetokea bwana, basi moja kwa moja ule ushindani utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini wala mambo hayako hivyo. Ni kwamba ule ushindani uko pale pale, hawa watu bado wanashindana, wanapigana madongo, majungu na vitu vingine kama hivyo, kutokana na kwamba leo tena bwana Harmonize amemjibu Diamond, kwa sababu Harmonize aliposti kwenye upande wa Streams zake ambazo zinafanya vizuri, yani ndo msanii ambaye anasachiwa zaidi huko Boomplay kila wiki. Diamond ndo akaposti hizi streams za Spotify. Sasa basi baada ya Diamond kuposti, ukiangalia katika hizi ngoma zote ambazo Diamond ameziposti bwana, hizi ni ngoma ambazo zimeshatoka kitambo, tunaelewa hilo. Yaani ngoma ambazo zimeizidi Single Again zimetoka kitambo hiyo. Unaelewa? Kwa mfano, ngoma kama vile Inama na Fally, Diamond amefanya na Fally Ipupa, imetoka miaka kadhaa iliyopita. Ngoma ya African Beauty ambayo Diamond amefanya na Omarion, hii ngoma imetoka kipindi kile ambapo Diamond ana date na Zari. Ngoma kama vile Commando ya Mavokali imetoka zaidi ya miaka 3 iliyopita. Ngoma ya Tetema ambayo Diamond amefanya na Rayvanny imetoka miaka karibuni 4 iliyopita au 5 kama sikosei. Umeelewa? Kwa hiyo which means kwamba kutokana na ushahidi huo basi ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ambayo ina streams nyingi ni Enjoy ambayo amefanya na Jux, Shu pamoja na Single Again, ambapo Enjoy imekamata namba 10, Shu imekamata namba 7 na Single Again basi ndio namba 1, kwa sababu hii ngoma imetoka mwaka 2023, yani mwaka mmoja tu uliopita, mwaka jana. Umeona bwana. So hii Harmonize ameitumia kama ushahidi kwamba kwa wagawaji wa tunzo basi mpaka hapo watakuwa wameshaelewa kwamba ngoma bora kwa mwaka 2023 ni ipi, kwa sababu kwa mwaka 2023 hakuna ngoma ambayo imefikia moto ambao umefanywa na Single Again, kwa sababu Single Again bwana imepiga streams milioni 10 ndani ya mwaka mmoja, sio kitu kidogo, na hakuna ngoma kama hiyo katika historia ambayo imeshawahi kupata streams milioni 10 ndani ya mwaka. Ni Single Again pekee. Sasa hapa Harmonize bwana amekuja kushare kwamba amekuja kuweka maelekezo sawa. Hii ni point ambayo unaweza usiione kiurahisi, lakini Konde yuko very serious na project zake na amekuja kudondosha hili dongo akiwa amesema kwamba haya sasa watoa tunzo, nadhani mmeshaelewa ipi ni ngoma kubwa kwa mwaka 2023, maana wameposti wenyewe leo. Zingine zote ni za zamani. Alafu akaandika pale hashtag TMA at Basata Tanzania. So mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba Diamond alivyoposti ni kama vile amejishitaki au amepromote kwamba Single Again imepiga streams nyingi ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu hizi ngoma nyingine zote hapa ni za kitambo hiyo, alafu hii Single Again ni ngoma ambayo imetoka mwaka 2023. Na ndio ngoma ambayo ina mafanikio zaidi kuliko ngoma nyingine, kwa sababu hizi nyingine zote ni za zamani mno. Umeona bwana? So hivyo ndivyo jambo lilivyo, na Konde ameandika hivyo akawatagi hapa Tanzania Music Awards ambao ni Basata Tanzania. Alafu akaendelea kusema kwamba Shu was good song, Single Again is a smash hit. Akiwa maanisha kwamba Shu, sorry. Ngoma ya Shu ya Diamond Platnumz bwana ilikuwa ni wimbo mzuri, lakini Single Again ilikuwa ni hit song. Unaelewa eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Alafu akasema kwamba tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa. Ameandika hivyo akiwa amepiga sasa ni dongo kwenda kwa Diamond kwamba Enjoy imepata views wengi sana YouTube, lakini kwenye upande wa Spotify ipo nafasi ya 10 huko. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba Konde anataka kuweka mambo wazi kwamba ngoma yake ya Single Again bado haijawahi kufikiwa kwa rekodi ambazo imezivunja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau wengi sana bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mr. Side Best amekuja kucomment na watu wengine kibao. Na unaelewa kitu ni kwamba kusema tu ule ukweli ni kwamba kwenye mambo yote ambayo Harmonize amekuwa akijitamba, likija swala la Single Again inabidi watu wanyamaze tu kwa sababu is the best song. Yani ile ni ngoma bora sana kwa mwaka 2023. Yani hiyo ni no doubt, hands down kwamba Single Again ni ngoma bora mno kwa mwaka 2023. So huyu hapa Mr. Side Best amesema kwamba bwana unajitutumua kushindana na aliyekuzaa Hamo mbilikimo bana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Daniel Skela anasema kwamba bwana Makonde tulia. Kuna mtu hapa anaitwa Hato Shomza amesema kwamba bwana balaa man mfungo ushaisha. Naona sasa hili bifu linaanza upya. Kwa mtu ambaye anaitwa Rai Rai anasema kwamba bwana, ila Ramadhani ya mwaka 2024 itabaki kwenye kumbukumbu, mambo ni mengi yaliyotokea. Limon Rich anasema kwamba bwana Konde Boy ni moto kweli kweli. Umeona bwana, comment ni nyingi, sio mchezo. Watu wengi sana naona wamekuja kuweka maoni yao hapa katika baadhi ya page huku mitandaoni.
Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kenix 48 anasema kwamba lakini si kweli kwamba Diamond zote ni kolabo na ni za kizamani. Harmonize kampita parefu. Margaret George anasema kwamba bwana wote hapo kwenye hiyo listi ni impact ya Diamond kasoro Commando ya mavokali. Kwa mtu hapa anaitwa Official Hub Handball anasema kwamba bwana shule ni muhimu sana. Naona kabisa kwamba jamaa ameamua amjibu mwenzie. Kwa mtu anasema wapi bwana Diamond ametawala pande zote. Kwa mtu anaitwa Young Chibu TZ amesema bwana kabaki na mipasho, huyu jamaa hana jipya. Bwana hizo ni comment tu za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.